Ya Bwana asubuhi ya leo, wapunge mkono namna hii. Bado watu hawana amani. Kwa nini? Nataka nisikie mwenye amani na furaha ya Bwana asubuhi ya leo, ashangilie. Haleluya. Mungu awabariki sana kiongozi wa ibada, waimbaji wote, na wewe ambaye umepata neema ya kufika kwenye nyumba ya Mungu asubuhi ya leo. Nataka nikupongeze kwa sababu sio jambo rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana. Haleluya. Nashukuru wapigaji, nashukuru sana kwa utulivu wakati tunasikiliza neno la Mungu. Tukae kusikiliza Roho Mtakatifu anataka kusema nini na maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Naamini kila mmoja amejiandaa kwa namna yake na jinsi ambavyo Roho Mtakatifu amemuongoza. Kuna wengine wanatamani Mungu aseme nao kwa njia yoyote, lakini tunaamini kwenye nyumba ya Mungu kila wakati na kila majira kuna majibu na kuna kitu nyumbani mwa Bwana. Haleluya. Lakini sijapenda sana watu walivyotawanyika, ningependa tukae hapa. Samahani kwa usumbufu, tukae hapa kwa pamoja, tuende namna hii. Hii shingo hii itaniuma nikigeuka sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Muwe na amani tu, ni katika uwepo wa Bwana na tunaamini kwamba Mungu yuko pamoja nasi asubuhi ya leo. Wale ambao wanaandika asubuhi ya leo, Mungu amenipa ujumbe na naamini huu ujumbe ambao Mungu amenipa utanigusa mimi na utakugusa wewe pia, kwa sababu Roho Mtakatifu ni mwaminifu kila wakati. Tunapomtumainia Roho Mtakatifu na kumwaminia katika kila jambo, anafanya na kusema na sisi. Kama unaandika, andika kichwa cha habari kinachoitwa ugomvi. Wale ambao wanaandika, andika ugomvi. Tutajiuliza ugomvi unakuwaje? Somo la habari ugomvi, tutaona jinsi ambavyo ugomvi ukifanyika kwenye nyumba ya Mungu, kwenye nyumba zetu, kwenye mafamilia yetu, vitu gani ambavyo vinaenda kuleta, vinasababishwa na ugomvi, na baadaye Mungu anasema tufanyeje. Mungu asifiwe sana. Na tamani tuwe kwenye hali ya utulivu kabisa, tusikilize Mungu anasema nini, kwa sababu nimetafuta kabisa maandiko wakati naambiwa najiandaa, kila nikienda hapa, lakini asubuhi Roho Mtakatifu ameniambia ongelea hili. Najua litanigusa na litamgusa mwingine ambaye anasikia sauti hii popote alipo, kwa sababu Roho Mtakatifu ni mwaminifu. Tutaenda kuona maana ya ugomvi ni nini. Hapa nimeandika kwamba ugomvi ni tukio la migogoro baina ya pande mbili au zaidi zinazotofautiana. Na ugomvi unasababisha ghasia, kurushiana na maneno makali na mwishowe kupigana. Naweza kurudia. Ugomvi ni tukio la mgogoro baina ya pande mbili au zaidi zinazotofautiana. Inasababisha ghasia, kurushiana maneno makali na hatimaye kupigana. Hiyo ni tafsiri ya kamusi ya Kiswahili kabisa. Tunapokuwa na pande mbili ambazo hazielewani, hazipatani, haziendani, hazibebeani, hawa watu wanaweza wakawa na ugomvi kwa ajili ya kitu kimoja ambacho wanagombana kwacho. Inaweza ikawa ni mtu amemfanyia mwenzie kitu tofauti, au mtu amemsemea mwenzake jambo tofauti, au mtu ametendewa siyo haki. Sasa hapa tunapokuwa na pande mbili ambazo hazielewani, pale unaibuka ugomvi, unaibuka mgogoro baina ya watu hawa wawili. Na mgogoro huu ukiibuka unaleta ghasia. Ghasia ni machafuko. Machafuko ambayo yanaweza kusababisha hawa watu wawili sasa wanatofautiana katika kila kitu. Wakishatofautiana, Wanaanza kurushiana maneno machafu, wanaanza kurushiana maneno mabaya, wanaanza kurushiana, kuongeleshana namna isivyo sawa, na mwisho wa siku wanaanza kupigana. Mungu atusaidie sana. Asubuhi ya leo kama Wakristo, neno la Mungu linatukumbusha kwamba hatutakiwi kuwa na ugomvi, kwa sababu ugomvi unaleta madhara mbalimbali kwenye maisha yetu. Tunaona kabisa hata vyanzo vya machafuko na mambo mengi yanayotokea kwenye ulimwengu, source imekuwa ni ugomvi. Unaweza kukuta ilikuwa ni ugomvi kidogo tu. Ule ugomvi unaleta hasira. Hasira zinazaa mambo mengine mbalimbali, tutaona hapa chini. Lakini asubuhi ya leo neno la Mungu linatuambia kwamba sisi kama Wakristo tujitahidi kwa namna yoyote ile kuhakikisha kwamba tunakaa mbali na kitu kinaitwa ugomvi. Mungu atusaidie sana. Unapoitwa Mkristo, umembeba Kristo ndani ya moyo wako. Jitahidi sana kwa namna yoyote, hata kama ni kwa gharama yoyote, kuhakikisha kwamba kitu kinaitwa ugomvi, kitu kinaitwa hasira hakitawali maisha yako. Kinapofika kukutawala, kitakuendesha namna ambavyo mwenyewe utakuja kujuta. Utasema hivi ni mimi ndio nimefanya haya mambo, kwa sababu ulikubali shetani akakuendesha kwenye hasira na ugomvi. Ndio maana umeenda kufika mahali unasema laiti ningalijua, laiti ningaliacha ile hasira, laiti ningesikiliza, ningepoa au ningeshuka, yule amepanda mimi nishuke, haya mambo yasingeweza kutokea. Lakini haujachelewa mtu wa Mungu. Hata kama umeshaanza mambo ya ugomvi, tutaenda kumuomba Mungu msamaha, afu tumwambie Mungu aturekebishe ili tuwe watu wazuri ambao wanasikiliza Roho Mtakatifu akiongea nao maishani mwao. Unapoanza kuwa na hasira ndani ya moyo wako, mtu wa Mungu, hata Yesu atakuwa hayupo tena kwenye maamuzi yako. Wakati unaanza kuwa na hasira kali, unarusha maneno, unaanza kutukana, unaweza kufanya vitu ambavyo unakosea Roho Mtakatifu. Anakaa pembeni sasa, anakuacha wewe uendelee kupambana na maisha yako. Na wakati unapambana wewe mwenyewe inakuwa ni hatari sana, kwa sababu unatumia akili zako na nguvu zako. Mungu tena hayuko pale, shetani ndo anakuendesha sasa. Wakati unaendeshwa na hasira hizo zilizosababishwa na ugomvi, matokeo yake ni mengi sana ambayo tumeona hapa chini. Tutaona jinsi ambavyo watu wengi ambavyo wamekuwa na, unakuta ni ugomvi kidogo tu umeanza hata kati ya ndugu na ndugu, wengine mke na mume, wengine watoto na wazazi, wengine kazini na wafanyakazi wenzako. Kila mahali unakuta ka ugomvi kadogo kanaanza pale. Mtu mwingine ambapo ashuki na kusema jamani, naomba nishuke ili nitulize huu ugomvi. Kama anapanda mwingine anapanda. Matokeo ya ugomvi tunaona ni makubwa sana. Pia unakuta ugomvi kati ya taifa na taifa lingine, ugomvi kati ya viongozi mbalimbali wa dini, wa serikali na watumishi wengine. Ugomvi unapoinuka, shetani akishachukua nafasi ya hiyo ugomvi, anatawala hasira. Ile hasira inaweza kuleta matokeo ambayo yatakuwa malipizi yanayoleta umauti. Hata kwenye ndoa, kwenye familia, unashangaa umauti umeingia kwa sababu gani? Kulikuwa na ugomvi kidogo tu ambao haukushughulikiwa, ambao we mwenyewe ulitulia ukaukubali ukaupalilia, ukasema huu ugomvi ngoja nitaenda kuleta malipizi, nitafanya revenge, nitalipiza, nitafanya kisasi, nitalipiza kitu ambacho amenifanyia. Kumbe sisi kama Wakristo tunatakiwa tusilipize visasi. Tunatakiwa tukae kwenye magoti tumwambie Mungu tu. Sawa, kuwa na hasira ni sawa, Biblia hata inasema, lakini wakati unakuwa na hasira jitahidi sana usifanye dhambi. Hasira hizi zimepelekea watu wengi wamekufa, familia nyingi zimeachana, watoto wengi wanateseka mitaani, watu wanateseka hawana kazi kwa sababu ya kitu inaitwa hasira. Wapenzi wameachana, wanamke na ndoa, walikuwa na ndoa yao nzuri tu, lakini kwa sababu ya kitu inaitwa ugomvi, kitu inaitwa hasira iliyojazwa ndani ya mioyo ya watu. Siku hizi za mwisho shetani amelijaza mno ndani ya mioyo ya watu, akijua kwamba nikishajaza hasira na ugomvi ndani ya hao, hata kumwabudu Mungu hawataweza kuabudu tena. Kama una hasira imejaa ndani ya moyo wako, hebu fanya imagination. Una hasira imejaa, Umegombana labda na mume wako au na ndugu yako au na mtoto wako au na rafiki yako, unakuja ibadani unaabudu hivi, una Mungu atashuka kweli? Mungu hawezi kushuka kwenye moyo ambao umejaa hasira na magombano, kwa sababu pale kuna kiti cha shetani tayari kimeshatawala kwenye moyo. Asubuhi ya leo Roho Mtakatifu anatuambia tujichunguze wakati ambao tunajiandaa. Siku hizi ni za mwisho, watu wa Mungu. Tusipambane kung'ang'ana na vitu ambavyo ni vya ulimwengu, tutaviacha hapa. Unaona jinsi watu wanakufa, wanapoteza maisha, mambo yanaenda, unasikia habari hii, huyu amemuua huyu, hili limefanyika hili, hichi kimeenda hivi. Ni siku za mwisho. Tujitahidi tuachane na vitu vinaitwa ugomvi, kwa sababu unaweza ukagombana na mtu huwezi kujua ana roho gani imemuinukia ya mauti au ya pepo ya giza. Unashangaa na kuua wewe. Maisha yako yanakatika tu. Kwa sababu gani? Umeshindwa kumtii Roho Mtakatifu kushuka na kuacha kugombana. Mungu asifiwe sana. Wapo watu wengi, wapenzi wengine wamekufa kwa sababu tu walikuwa wanagombana kitu kidogo, amempiga hata ngwara, bahati mbaya ameanguka. Sasa hivi wanajuta, wanasema kwa nini nilifanya hivi? Kwa nini nisingetulia nikasikiliza mke wangu au mume wangu, tukarekebisha mambo yakawa sawa? Lakini kwa sababu ulichukua hasira ukaanza kupambana, ukapambana kwenye ulimwengu wa mwili. Wakati hapa tunaambiwa kwamba ni mambo ya kiroho. Ukiona ugomvi na hasira zinaibuka, jua kuna nguvu ya giza ambayo inasukuma mahali fulani. Wewe kama Mkristo asubuhi ya leo nataka nikuambia kwamba unatakiwa ukiona hivyo, ingia kwenye magoti, mwambie Mungu, naomba unisaidie niweze kushinda hii roho ya hasira, niweze kushinda hii roho ya ugomvi, kwa sababu kuna vitu vinataka kunifanya nimkatae Yesu. Na unapoinuka ukakubaliana na ule upande wa shetani, matokeo yake yanakuwa mabaya sana. Hebu tufungue Yakobo 4 mstari wa kwanza. Yakobo sura ya 4 ule mstari wa kwanza nitaenda kusoma. Vita vyatoka wapi? Na mapigano yaliyoko kati yenu yatoka wapi? Si humu katika tamaa zenu zifanyazo vita katikati ya viungo vyenu? Mungu atusaidie sana. Vita vinatoka wapi katikati yetu sisi wa Kristo ambao tumembeba Kristo? Kwa sababu wakati ambao umembeba Kristo, maana yake umeufisha mwili wako. Na kama umeufisha mwili wako, maana yake unaongozwa na Roho Mtakatifu. Lakini wakati ambapo unaongozwa na tamaa za mwili wako, kwamba unapambana kupambania haki yako, kwamba lazima mimi nipate haki yangu hapa, hichi hakitafanikiwa, hichi hakitafanikiwa kwa sababu nina nguvu hii, mimi na uwezo huu wa kushinda hiki na kupokea hichi kwa nguvu zangu. Hebu achana na hizo tamaa hizo. Mwambie Roho Mtakatifu, hata kama mtu amekufanyia vitu vibaya, hata kama umefanyiwa kitu sio haki, sio muda wa wewe kupambana na yeye kwenye ulimwengu wa mwili, kwa sababu Biblia inasema vita yetu sio juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na roho za giza, pepo wachafu na vitu kama hivyo. Wakati unaona kuna vita, mtu anainuka kupambana na wewe, wewe ingia magotini, mwambie Mungu, naomba upigane mbele yangu. Usipigane wewe anze kujitetea ukisema haki yangu, haki yangu, haki yangu. Baadaye itaibua mambo ambayo baadaye utashindwa kusema, laiti ningalijua ningeachana na hii ugomvi. Laiti ningejua ningetulizana hasira. Hata unaenda mbali kabisa na yule mtu, ili usije ukapandisha hasira zako. Mungu atusaidie sana. Mapigano yanatoka wapi sisi ambao tunaitwa Wakristo? Vita ya namna, kila namna kwa namna, kila wakati ni kupambana, ni kubishana, ni kugombana. Kwa nini tusikae mahali kila wakati ambapo unapata muda usome neno la Mungu na familia yako na ndugu zako na kanisa na jamaa ambao wanamtumikia Mungu, badala ya kusoma neno la Mungu na kumtumikia Mungu kwa uaminifu, mnaibua vita kwa ajili ya kupambana. Kama kanisani, wakuta makanisani watu wanapambana, viongozi wanapambana na washirika, vijana wanapambana na wazee. Kwa nini mnapambana? Vita inatoka wapi? Huu sio wakati wa kupambana na kupambana kwa ajili ya mambo ya kimwili. Haya mambo haya tutayaacha hapa duniani. Kila kitu tutakiacha hapa duniani.
Umejipanga vipi kwa ajili ya maisha yako yajayo? Unapopambana na kupigana kwa ajili ya vitu ambavyo vinapita, maana yake uandae maisha yako ya baadaye. Ungechukua huo muda, soma neno la Mungu, hubiri neno la Mungu, mtangaze Yesu Kristo kwa matendo yako na kwa kila kitu, ndio utaona baraka za Mungu kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tusome Mithali 17 pale mstari wa 14. Kitabu cha Mithali. Tutasimamia sana kwenye Mithali leo kwa sababu tunakumbusha kwamba ugomvi sio kitu kizuri. Magombano, hasira ni vitu ambavyo vinaleta umauti kwenye maisha ya mtu. Mithali 17 mstari wa 14, kama umepata pale nitasoma kwa neno la Mungu, kwa jina la Mungu. Mwanzo wa ugomvi ni kama kutoboa penye maji, basi acheni ugomvi kabla haujafurika. Mwanzo wa ugomvi ni kama kutoboa penye maji, basi acheni ugomvi kabla haujafurika. Mungu atusaidie sana. Wakati ambapo unaanza kuchokonoa ugomvi, unaanza kupalilia ugomvi ambao umeanza kati yako labda na ndugu yako, au kati yako na mke wako na mume wako, au kati yako na watoto wako. Pale ambapo unaanza kusikia ngoja niendelee kurusha hili neno, wakati huo unaanza hapa tunaambiwa kwamba inafananishwa na kutoboa mahali ambapo kuna maji. Sote tunajua jinsi ambavyo mafuriko ni mabaya sana. Mafuriko ya maji yakishaachiliwa mahali, haijalishi kuna vitu vya thamani pale, haijalishi kuna uhai wa watu pale, haijalishi sijui kuna mambo gani yanaendelea. Yale maji yakishaachiliwa kule yanagharikisha, kama tunavyoona hapa, yanafurikisha mpaka kila kitu kinakuwa hakieleweki, mpaka saa nyingine umauti unatokea. Sasa kwa nini uchokonoe mambo ya ugomvi uanze kufanya namna hiyo? Usifanye, umwambie Mungu hii nafanya kama sioni. Hata kama umefanyiwa sio haki, huu sio muda wa kuchokonoa. Unaambia ni kama unachokonoa maji. Ukichokonoa maji ya ugomvi, wakati mwingine itagharikisha ndoa yako mpendwa, itagharikisha kazi yako, itagharikisha watoto wako, itagharikisha uchumi wako. Unashangaa umependa na maji, umeharibika, huwezi tena kurudi. Kwa sababu gani? Ulichokonoa mwenyewe, haukutumia roho. Ukisikiza Roho Mtakatifu akikwambia kwamba tulia, kwa sababu mara nyingi ugomvi ukianza unasikia sauti ya upole tu inakuambia nyamaza, tulia, shuka, you just calm down, shuka, shuka, usipande. Lakini wakati unaendelea kuchokonoa namna hiyo, ndio unashangaa unagharikisha mambo. Inakuja kufika mahali unasema laiti ningalijua, laiti nisingechokonoa ule ugomvi, kwa sababu ilikuwa ni kitu kidogo tu umekikuza, umeendelea kusema hivi na hivi. Saa nyingine hata hujafanya utafiti wa hayo mambo unayofanya. Ukija kujua baadaye unasema oh, kumbe ni mimi nilikuwa na makosa, lakini tayari ndoa yako imeshaondoka, tayari mtoto wako ameshakufa labda. Kwa sababu wengine unaweza kukuta ugomvi, mwingine anainuka anakata panga, anaua, hajasikiliza pande mbili hata ajue tatizo ni nini, lakini kwa sababu uliendelea kuchochea ule ugomvi, mambo yanaharibika. Mtu wa Mungu, Biblia inatuambia kabisa kwamba tuachane na kuchokonoa ugomvi. Bwana Yesu asifiwe sana. Acheni kabisa mambo ya ugomvi, acheni, acheni kabla hujafurika. Utafurika hapo, utaanza kusema maisha yako sasa. Wengine mpaka unakuta wanapata stress za maisha, wanakuwa vichaa, wanapata paralyze. Mambo mengi yamesababishwa na ugomvi kwenye ulimwengu. Kwa nini hadi ufike mpaka pale usisolve usitatue hichi chanzo, chanzo ambacho ni ugomvi unaanza kidogo. Utatue huu kabla hujafika kule kukuletea pressure za ajabu, kukuletea ma stress, saa nyingine kukuletea kujinyonga, kwa sababu ukishaanza kufanya vitu vibaya, imagine hata kama ni mtu amepata hasira akamuua mke wake, pale ataishi tena kwa amani duniani? Hawezi kuishi kwa amani. Anaanza kuwa kama mwehu sasa, anaanza kukimbia kimbia, anasema laiti ningalijua. Saa nyingine anaenda kufungwa maisha, kifungo cha maisha, au wakati mwingine anaenda kabisa anahukumiwa kunyongwa hadi kufa. Kwa sababu gani? Chanzo kilikuwa ni ugomvi.
Watu wa Mungu, tujitahidi kwa hali na mali, hata kwa gharama yoyote ile. Ujitahidi mtu wa Mungu, hakikishe mtu ukaona unaanza kuingia kwenye hali ya ugomvi, kimbia. Saa nyingine hata kimbia kabisa, nenda ukajifungie mahali, kwa sababu hiyo ni roho ya hatari kabisa, na imeachiliwa kwa nguvu sana sasa hivi kwenye ulimwengu, kwa sababu shetani ana mpango kuhakikisha kwamba watu wasiende mbinguni, watu wengi wasimjue, wasimfikie Mungu, watu wengi wasione mbingu. Lakini kwa sababu Mungu anaishi, neno lake limetumwa kwa maisha yetu asubuhi ya leo. Naamini linaweza kukugusa na kubadilisha mtazamo wako ya kwamba tunatakiwa kuhakikisha kwamba tunakaa kwenye hali ya amani. Ukiona ugomvi unainuka, we taka amani, taka amani tu, taka amani, ndio utaona hata baraka za Mungu kwenye maisha yako. Mungu atusaidie sana. Hapo hapo tupande 17:1, Mithali 17:1. Anasema afadhali mego kavu pamoja na utulivu kuliko nyumba yenye karamu nyingi pamoja na magomvi. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunaendelea kuona kwamba ni jinsi gani ugomvi ni hatarishi kwenye maisha. Anasema ni afadhali kuwa na mego kavu pamoja na utulivu kwenye nyumba au kwenye familia kuliko mna kila kitu kwenye maisha yenu, kila kitu unachotaka unacho, lakini kila siku ni ugomvi. Umepanda umeshuka ni ugomvi, ukilala ni ugomvi, ukitembea ni ugomvi. Hata hauna muda wa kutafakari neno la Mungu, hauna muda wa kumtumikia Mungu, kwa sababu ni ugomvi tu umejaa. Na kama ugomvi umejaa kwenye maisha yako, ni hasira tu zinajaa. Nyumba ikishakuwa na mambo ya ugomvi na mafarakano, maana yake watoto watatawanyika kwa sababu tu ya mtu mmoja ambaye hakutumia hekima ya kushuka na kumshauri mwenzake yule anayetumiwa na adui kuleta mafarakano. Wakati mwingine ugomvi unapoingia kwenye nyumba za watu, unaleta matukio ambayo mama au baba anakuwa analia tu, anaomboleza, lakini kwa sababu tu aliamua mwenyewe yakapotea. Ugomvi unapoteza wenzi, unapoteza wazazi, unapoteza watoto kwa sababu tu ya ugomvi. Kwa sababu unakuta tu mtu amesikia hasira, amegombana na mtoto wake, mtoto amemtukana, amefanya hivi, badala ya mama kushuka anachukua fimbo au baba anachapa mtoto pale pale, mtoto anapoteza maisha. Inakuwa ni hasara kwako, kwa sababu ungeamua kushuka ukamwambia Mungu, naomba uniongoze, usingemuua yule mtoto. Wapo wetu wengi wanajuta, wanasema laiti ningalijua mtoto wangu asingekufa. Ni hasira, ugomvi ulianza kidogo, hasira ikapanda, akapiga mtoto hadi akafa. Au wenzi kama nilivyosema, au wazazi, mtu anagombana mzazi wake mpaka anampiga panga anamuua. Au kazini huko unakuta wewe unaambiwa fanya hivi, unabishana na bosi wako pale pale, unabishana, ni huwezi kujua tena ni bosi wako, unafukuzwa kazi, kazi inaondoka. Biashara pia ni kugombana tu na wateja. Mteja akisema hichi, wewe unaongea hichi, unashangaa biashara yako inakufa. Sio uchawi, ni ugomvi ndio chanzo. Mungu atusaidie sana. Sijui kama kuna mtu anapata kitu pale. Haleluya. Mungu ametuona na amekuweka hapa asubuhi ya leo ili usikie hili neno. Hata kama kuna mahali umeshafanya kitu si sawa, uende kurekebisha. Hata kama kuna namna unasikiaga ukipata hasira, ukipata kaugomvi kidogo hasira inaibuka, unaanza kufanya vitu si sawa. Huu ni muda wa kumwambia Mungu tunakata hizo vitu. Tutaenda kumuomba Mungu. Kwa sababu kuna watu wengine unakuta kabisa kwenye vizazi vyao, generation zao zilikuwa na hasira zile mbaya. Akishasikia, akishagombana na mtu ni hasira ya mapanga tu. Kwa nini? Hiyo ni roho ya giza. Hiyo ni roho ya kuzimu ambayo inaibuka kwako. Utamwambia Mungu asubuhi ya leo au mchana wa leo, Mungu hatutaki hata kwenye maisha yetu. Unakuta mtu ni Mkristo ameshaokoka, lakini hajaacha hasira za giza. Hajaacha zile Ambazo zilikuwa zinatawala labda wazazi wake au babu zake huko nyuma, kwa sababu hajaamua kuishughulikia. Sasa ikisha kutawala hivyo inakuja kukuletea madhara. Ukishaitambua mwambie Mungu, hii kitu sitaki. Mara nyingi hata ikitokea ni unasema hapa, mbona nikikumbana tu kidogo na mume wangu naanza kuwaza kuua kufanya nini? Sasa hapo jua kuna shida. Huu ni muda kumwambia Mungu, naomba uniondolee hicho kitu. Naomba Mungu uniondolee kabisa, sitaki. Mungu anasema na sisi asubuhi ya leo. Wewe umepata neema kusikia sauti hii. Badilika, Roho Mtakatifu ataenda kuleta maisha mapya. Roho Mtakatifu ataenda kuleta njia. Hata kama uwezi, asubuhi ya leo tutaenda kumuomba Mungu. Utashangaa umeweza tena. Utashangaa umeweza kulinda na kuzuia hasira zako na ugomvi. Utashangaa kwa sababu Roho Mtakatifu amelituma neno lake asubuhi ya leo. Ataenda kutengeneza hata situation yako, hata yale magombano ya ajabu ajabu yalikuwa yanatokea. Hii nguvu za giza tu. Kwa sababu ulikuwa hujajua, wewe unapambana tu na mwili, unasema nitafanya hivi, nitalipiza kisasi. Kumbe kisasi sio juu yetu, ni juu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tuendelee na Mithali 20 hapo mstari ule wa 3. Mithali 20 mstari wa 3 unasema, mtu kujitenga na ugomvi ni heshima kwake, bali kila mpumbavu ataka kugombana. Nirudie tena, mtu kujitenga na uovu ni heshima kwake, bali kila mpumbavu ataka kugombana. Mungu atusaidie. Kumbe wanaogombana ni wapumbavu. Na mpumbavu ni mtu ambaye hata ukimwelimisha haelimiki maisha yake. Utakubali kuwa mpumbavu? Sidhani kama kuna mtu anapenda kuitwa hivyo. Afadhali hata angesema mjinga, lakini mpumbavu haelimiki. Hata umuombe msamaha ataona tu kwamba wewe tayari umeshaambiwa wewe ndio mtu unapenda ugomvi. Unapenda ugomvi. Wakati unagombana pale, mstari wa kwanza hapo anaposema mtu kujitenga na ugomvi ni heshima kwake. Kumbe unapogombana heshima yako inashuka. Unapoingia kwenye magombano na maugomvi yasiyo na maana na hasira, pale heshima yako inashuka. Hata kama wewe una cheo gani, unapoingia kwenye kugombana na kupambana, hata kama una pesa, hata kama una hadhi ambayo watu wanakuita boss, wanakupigia saluti, lakini ukishakuwa ni mtu mgomvi, maana yake heshima huna tena. Heshima kwako inashuka wakati ambapo unagombana we mama na baba, unagombana mbele ya watoto. Watoto hata wao wanaanza kukudharau. Ukimtuma Aisha na kuangalia na kupandisha na kushusha, unasema hii imetoka wapi? Kumbe ni ule ugomvi ambao ulikuwa umeanzisha mama. Kumbe ni ule ugomvi ambao unao ndani yako hutaki kuacha baba. Na wakati ambapo sasa unagombana, maana yake unajiita wewe sio, wewe ni mpumbavu. Watoto watakuona wewe hauna maana. Hata majirani zako wanaposikia unagombana kule, wanaanza kusema hawa ni wapumbavu tu. Hata ukiongea neno la maana, hata kama una pesa, una magari, una mali nyingi, watakuwa wanasema tu hawa ni wapumbavu. Sio neno zuri hilo kwa kweli. Kwa nini usijitengeneze heshima yako kwa kuachana ugomvi? Kumbe hata wakati ambapo unakuwa na cheo fulani, alafu wewe ni mtu wa ugomvi na kurusharusha maneno na kugombana gombana, unaanza kushangaa hata jamii yako inaanza kukudharau. Ukiwaambia fanyeni hivi hawafanyi. Hata watumishi wengine ambao wana makanisa makubwa wanatumikia Mungu sawa, lakini bado shina la ugomvi na hasira hazijatoka kwenye maisha yao. Lakini ikifika sasa wakati wanagombana huku na washirika, baadaye wanakuja wanaambia twendeni fanyeni hivi, wanaanza kuona wanawadharau. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema hapa inaondoa heshima unapokuwa unagombana kila wakati. Maana yake watu washirika wako wanapokudharau, sio kwamba hata ni wao wametaka, neno la Mungu linasema. Sasa kwa nini ufike mpaka mahali unaachilia washirika wako wakudharau, wafanyakazi wa chini yako wakudharau, Watoto wako wakudharau, wakati unaweza kujicontrol hisia zako za kuwa na hasira. Neno la Mungu linatumwa asubuhi ya leo tubadilike. Haleluya. Tuache hasira ili tuwe watu ambao ni watakatifu, watu wazuri wanaopendwa, watu wenye heshima, ambao sio wapumbavu, ambao wana heshima ya kiroho na ya kimwili. Hata ukiongea kitu kutoka kwa Mungu, kwa sababu saa nyingine unaweza ukamhubiri Mungu amekutumia, umeongea kitu, wanasema tu huyo ni yeye tu ameongea, kumbe ni Mungu amekutumia. Lakini kwa sababu wewe ni mtu wa ugomvi na mahasira, washirika wako wanakuwa wanakuangalia tu, wanasema huyu anahubiri tu vitu vyake, hamna tena kukuheshimu. Kumbe Mungu alikuwa amekutumia ili uwaponye mioyo yao, ufanye vitu vingi. Kwa sababu unaanza kudharau, na Roho Mtakatifu anashindwa hata kushuka kwenye maisha yetu. Mungu atusaidie sana. Tuondoe kizuizi kinachoitwa ugomvi, kinachosababisha watu kutokuendelea, watu kutokufanikiwa, watu kutokuendelea mbele. Kwa sababu tunaona hata hapa kama tulivyoona hapo mithali kwamba unavyochokonoa ugomvi ni kama unachokonoa maji. Kama umechokonoa ugomvi imepeleka familia yako mpaka uje kujijenga tena mama. Sio kazi kidogo. Kijana, mpaka tena uje ujijenge kwenye maisha yako, maana yake imesha kugharimu kwa sababu tu ya kitu kidogo kinaitwa ugomvi. Usikubali upoteze vitu vyako, upoteze mali zako, upoteze familia yako, upoteze heshima yako, upoteze ndugu zako kwa ajili ya kutawaliwa na ugomvi. Asubuhi ya leo unaweza kukataa ukamwambia Mungu, nasimama na neno lako, nataka niwe mtu wa heshima, nataka niwe mtu ambaye hata nikisimama mahali, hata nikiongea kitu, familia yangu pia itakuwa ni ya kuigwa. Hata mke wangu na watoto wangu, hata nikisema kitu wanasema kweli baba anasema kitu kutoka ndani ya moyo wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hata usipofungua kwenye Mithali ile 22, 20 na Mithali ile sura 29, kama unaweza kufungua haraka haraka. Mithali 29:22 ni mstari tu inaendelea kusisitiza, mtu wa hasira huchochea ugomvi na mtu mwenye ghadhabu huasi sana. Mungu atusaidie sana. Maanake ugomvi unaleta hasira. Hasira huchochea ugomvi. Alafu ukishakuwa nazo zinaleta ghadhabu. Vikishaleta ghadhabu unaanza kufanya maasi. Kumbe unakuta wewe upendi kufa, wewe sio muasi hata. Wewe hata sio muuaji. Wewe hata sio mtukanaji. Wewe hata sio mtu ambaye unafanya vitu vibaya. Lakini kwa sababu umekubali hasira imekutawala, imeleta ugomvi, ugomvi umeleta vitu kama hivyo, mauaji na nini. Ndio sasa unaanza kuja kuonekana wewe ni muuaji, wewe ni mtu mbaya, wewe ni mama mbaya, wewe ni baba mbaya. Kumbe ulitawaliwa tu na kitu kidogo. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Tuachane na maugomvi, tuachane na mahasira. Tumwambie Mungu sasa tunaomba utawale maisha yetu. Kila wakati ambapo nimekuwa na hasira, kila wakati ambapo nimekuwa na ghadhabu au migogoro na watu wengine, au wewe mtu ambaye unasimamia jamii, kila wakati ni ugomvi tu na kugombana nao, ile jamii itakuona wewe ni mpumbavu. Hebu achana na vitu kama hivyo. Simama kwenye haki, penda watu, hudumia watu kwa upendo. Hata kama wengine wana mapungufu, wanagombana na wewe, shuka ili usipoteze heshima yako, kwa sababu unapopoteza heshima yako hata wakati mwingine unaweza hata usichaguliwe. Mungu atusaidie sana. Tuache kabisa, tukatae kabisa kuja kusema laiti ningalijua. Laiti ningalijua. Neno laiti hairudi tena. Hiyo imeshatoka hiyo. Kama ungesikiliza sauti ya Mungu leo, laiti hazitakuwa kwenye maisha yako.
Naamini Roho Mtakatifu ataenda kubadilisha, hata kama ulikuwa umeshafanya vitu fulani. Wakati mwingine unaweza kupata hasira kali ukasababisha mapambano, na kama nilivyosema tafsiri ya ugomvi ni kurushiana maneno. Umeanza kurusha maneno mengine ambayo hata Mkristo hutaki kuongea. Unakuta Mkristo anasema kwa sababu amenifanyia hichi na hichi nitamuua. Siku ya siku, kwa sababu bado hujafuta yale maneno uliyosema ukiwa na hasira, unashangaa unaua mtu. Kama Mkristo unatakiwa ujue kwamba kama kuna neno lolote asubuhi ya leo Roho Mtakatifu anakukumbusha pale ulipo. Kama kuna neno lolote ulishawahi kutamka ukiwa na hasira, au ukasema sitaka nimsamehe hadi nife, sitaka nifanye hivi hadi kifanyike hivi. Huu ni muda Roho Mtakatifu anataka uanze kuondoa maneno kama hayo, uanze kuyafuta kwa damu ya Yesu ili asiende kuleta madhara baadaye. Najua kwamba kweli umefanyia vitu vibaya, umetendewa mabaya, umefanyia mengine mpaka kweli moyo unavuja damu, lakini achana na ugomvi, achana na maneno ya kutamka na kuweka nadhiri kwamba hichi kitafanyika hivi, nitafanya hivi na hivi. Asubuhi ya leo nataka kila mmoja, kama sitakuuliza wewe unajua kitu umeongea wakati ulikuwa una hasira au wakati unagombana na yule mtu. Sijui uliongea nini ambacho hakifanani na Mkristo, hakifanani na tabia ya Kristo kama yeye alivyokuwa kwenye maisha yetu. Sasa tumwambie Mungu tunaondoa yale maneno, tunayafuta kwa damu ya Yesu. Haleluya. Tuyafute maneno yote tulionena kwamba nitafanya hivi, nitafanya hivi. Kwa sababu shetani tunaambiwa maneno ambayo tunanena sisi yanamzaa. Kinywa chako kina nguvu kuliko kila kitu. Kwa hiyo kama umetamka mazuri yanafanyika, kama umetamka mabaya, mtu wa Mungu, hayo nayo ujiandae kwayo. Lakini kama asubuhi ya leo utasikia sauti ya Mungu, mwambie Mungu, naomba unisamehe, na uyafute sasa hayo mabaya. Kama unayajua hata mengine uyajua yakumbuki, ni muda wa kumwambia Mungu tuyafute. Kama utachukua mzaha, utachukulia poa tu, wewe fanya tu mzaha. Lakini neno la Mungu asubuhi ya leo limetuma kwa ajili ya mtu mmoja tu ambaye atasema, Mungu nimesikia na hili ni tatizo langu, naomba yale nilionena nikiwa na hasira. Kwa mfano, mtu anaweza akasema, mmegombana tu kidogo na mke wako au na mume wako, mtu anasema mimi na wewe basi tumeachana, sikutaki tena. Baadaye mnaombana msamaha, maneno si umeshaongea, tumeachana, sikutaki tena, umeshaongea yale maneno wakati una hasira. Lakini sasa mmeombana msamaha, ndoa imerudi, lakini yale maneno yanaanza kufuatilia maisha yenu, yanaanza kufuatilia, utaanza kuona vitu vinaenda havieleweki, hamna tena amani, lakini yale maneno uliyosema tutaachana. Huu ni muda wa kumwambia Mungu tunaomba ukapate kuyafuta. Bwana Yesu asifiwe. Usikubali mtu wa Mungu kuwa na neno na kitu ambacho kinakuvuta. Wakati unataka kufikia baraka zako, yale maneno yanakuvuta. Wakati unataka kufikia hatua ambayo ndio Mungu anataka ufike, kwa sababu ulikuwa na hasira ukasema kitu fulani kinarudisha baraka zako. Huu ni muda wa kumwambia Mungu tunaomba uturehemu na tunaomba utusamehe. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Tuachane na hasira, tuachane na ghadhabu, tuachane na migogoro, magombano. Ni vitu unaweza ukaamua. Hii ni kuamua tu kutoka moyoni mwako. Kama mwenzako hajaamua, we amua, ndio utasaidia hiyo ndoa. Kama mwenzako anaendelea kugombana, we shuka, we sema tu mimi sitaki ugomvi. Mwisho wa siku na yeye atageuka, atasema mwenzangu ameamua kuwa hivi, ngoja na mimi nibadilike. Watoto pia, wazazi, ndugu, jamaa, vijana, unapoona kwamba kuna kitu kinakusumbua, achana nacho. Using'ang'anie kama kusema hii ni haki yangu, ni haki yangu nataka. Hiyo ni kama tulivyosema, ni tamaa ya mwili ambayo inasababisha vita. Haya ni majira ya kumwambia Mungu, tunaomba utusaidie, urudishe kila kitu ambacho adui alikuwa ameiba. Mungu Mungu atusaidie sana. Tumwambie Mungu tunataka watoto watuheshimu, majirani zetu watuheshimu, familia zetu zianze kutuheshimu, kwa sababu heshima ilikuwa imeshaondoka kwa ajili ya ugomvi na hasira ambazo umezionyesha hata mbele ya watu kabisa bila kuogopa. Kuna mwingine anasema namvua Yesu kwanza, hasira hiyo inampeleka Tamvua Yesu kwanza afu na kushughulikia baadaye narudi hapo. Jamani. Mkristo unamweka Yesu pembeni kwanza, ya hasira inakudrive, yaani unapiga, unaua, baadaye unarudi unamvaa tena. Yesu hafanyi hivyo. Mungu atusaidie sana. Wakristo tunatakiwa tukae kama ni Yesu unamvaa hivyo hivyo. Kwenye hasira unamuomba Roho Mtakatifu nisaidie kushuka. Uwe na hasira lakini usifanye dhambi. Pia kwenye maandiko inasema kwamba usikubali ulale na hasira, ulale na ugomvi. Patana na mshtaki wako. Huwezi kujua kesho nini itatokea. Wengine Yesu akirudi tunaweza kuachwa kwa sababu tu ulikuwa umegombana na mtu. Ugomvi tu kidogo. Kwa nini asubuhi ya leo tusiachie watu wa Mungu? Kwa nini asubuhi ya leo tusiachie zile ugomvi ambazo tumeshika miaka mingi, miaka nenda rudi, tumejaa ndani ya mioyo, zinatukosesha amani, zinatukosesha furaha. Saa nyingine unapata mastresi, saa nyingine unaanza kupata hata pressure, unaanza hivi, huyu ndo amenifanyia hivi, jamani, huyu nitamfanyia vitu vibaya. Hapana, sio muda wa kulipiza na kufanya vitu vibaya. Huu ni muda sasa wa kumwambia Mungu, naomba uniondolee zima stress, kuondoa, toa ndani ya moyo wako. Usiweke mtu yoyote chochote ndani yako, mweke Yesu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Isije ikafikia mahali kwa sababu wewe ni mtu wa ugomvi na hasira, mama. Unashangaa mume wako ameenda huko kutafuta mahali pa kupata faraja. Kumbe ni wewe mama ndio mgomvi, umekuwa mgomvi mkubwa kwenye ndoa. Kitu kidogo tu ugomvi, hata kama ni kitu ameuliza tu kwa amani, unalichukulia kwa negative way, unachukulia kwa njia ya hasi. Unaanza kugombana, kugombana, kurusha tu maneno. Hata kama kuna kitu mume wako alishakufanyia kibaya, kisiendelee kuleta chuki ambayo inasababisha ugomvi kila wakati. Samehe, wewe si ni Kristo, umembeba Kristo ndani ya moyo wako. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie kanisa.
Amen.
Na wewe baba, saa nyingine umekuwa mgomvi pia, vice versa. Mgomvi mpaka mama anashindwa hata kupumua ndani ya nyumba. Shetani anamwambia sasa, wewe toka hivi ukapumzishe huko upate faraja. Anatoka. Lakini chanzo ilikuwa ni wewe, ugomvi kila wakati. Kwa nini ugomvi? Achana na hizo vitu. Alafu usichukue kila kitu serious. Mungu atusaidie sana. Ili uwe na maisha ambayo ni ya muda mrefu na furaha. Sio kila kitu, don't take everything serious, serious. Yani unapambana hichi lazima hiki, hiki lazima hiki, hiki lazima kiwe hivi. Kwa nini? Chukuliana na kila mtu ana udhaifu, lakini usipambane sana kuonyesha kwamba seriousness wa mambo yako wewe unataka kikae hivi kila mtu. Kila mtu pia ana option yake ya kufanya vitu. Ikifika sasa wewe ndio unang'ang'ana kuhakikisha wewe nenda na njia hii, mimi nataka tuende na njia hii. Ndio pale sasa unakuta tena na ugomvi anaibuka na vitu mbalimbali ambavyo havimpendezi Mungu. Mungu asifiwe sana. Mungu asifiwe sana. Naamini kuna mtu ambaye Mungu amesema naye, nami pia Mungu amesema nami maisha yangu. Najua kwamba neno lake halijatumwa bure. Asubuhi ya leo tutaenda kumwabudu Mungu wakati tunamuomba Roho Mtakatifu akapate kutusaidia. Wakati tunamuomba Roho wa Mungu akapate kutuongoza katika uaminifu na katika upendo wake. Najua kwamba kuna mahali fulani ambapo labda ulishakosea, kuna mahali fulani ambapo labda ulishanena maneno mabaya, ulishasema kitu fulani ambacho kitakukosti au kimeshakukosti mtu mwingine. Huu ni wakati sasa Roho Mtakatifu amefikisha neno hili ili Kusema na maisha yetu. Sijui ni nani, sijui ni wapi, sijui ni eneo gani ambalo unapitia, lakini pale pale hakikisha kwamba unakuwa na amani ndani ya moyo wako, unakuwa na furaha, unakuwa na kitu ambacho kinakupa ustahimilivu wa moyo. Hebu tusimame wakati tunamwabudu Mungu wetu. Tumwambie Mungu tunaomba.